Ni bodi ya udhamini wa TANAPA ambao wametembelea uwanja wa ndege uliopo wilayani Chato. Uwanja wenye hadhi ya kutua kwa ndege kubwa ina urefu wa kilomita 3 kwa mita 40.
Mpaka sasa hivi tumefanya kazi yote kwa ujumla iko asilimia 65. Na mategemeo yetu tunategemea pia kuanza kuweka rami ndani ya wiki ijayo kwenye sehemu ambayo tulishamaliza, yani kutokea mwanzo hadi hiyo kilomita 1.4.
Mkoani Geita kuna hifadhi ya kisiwa cha Rubondo ina ukubwa wa kilomita za mraba 456 ambapo kilomita za mraba 220 ni eneo lenye maji wakati kilomita 237 ni nchi kavu. Baadhi ya wanyama wanaopatikana ni kiboko, tembo, ndege wa aina mbalimbali, mnyama sitatunga anayepatikana hifadhi ya Rubondo tu.
Sehemu ya vivutio vya kiutalii unapata faida kubwa. Kwanza, ndege kubwa zinatua, zinakuja na wageni wengi. Lakini pamoja na hivyo, tunaweza sasa kukawa na package kubwa ya watalii, ya vivutio. Mtalii haji tu katika uwanja huu kwa ajili ya kwenda Rubondo, anaweza akatoka Rubondo akaingia Biharamulo ambapo kuna game reserve, pia kuna vivutio vingine vya mambo ya kale. Anaweza akaenda mpaka Rusumo kuangalia Rusumo Falls, na anapita anaangalia mazingira, watu wanaishi vipi, makazi. Kwa hiyo anakuwa na muda kidogo kutembea.
Idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi ya Rubondo imeongezeka kutoka 452 kwa kipindi cha miaka 10 hadi kufikia 879, hali inayodhihirisha kukiwa na miundombinu rahisi idadi itaongezeka.
Naamini sasa hata kisiwa hicho cha Rubondo ambayo ni hifadhi ya taifa kitaweza kufikika kwa urahisi zaidi uwanja huu ukikamilika. Na swala jingine kubwa ni kuibua vivutio vingine kusudi tupate watalii wengi zaidi. Hata kisiwa nini ya hifadhi hiyo ya Rubondo, vivutio vingine vinaweza kuongezeka. Ni eneo zuri, watalii wanaweza kupenda kuogelea, uvuvi na vitu kama hivyo.
Hifadhi ya Rubondo ina visiwa 11 na kuna wanyama wa asili na wale waliopandikizwa.